Washikaji vipi tena hawa, imekuwaje? Hawa si marafiki hawa? Eh. Wameamua kukanyagana kwa kweli. Waswahili wanasemaga kwamba fahali wakikaa wawili wa mmoja, fahali wa mmoja amekaa fahali amemkalia mwenzake wawili, yaani wawili wakikaa majitu mawili ambayo hayana akili timamu, marafiki lakini anapigana. Nitakumenya buda, mimi sipendangi ufala.
We mwehu nini? We unayemwona anapenda ufala hapa nani? Mimi mwenyewe sitaki ufala. Nitakuvunja mjomba, nitakuharibu sura ujue.
Usibweke mbwa wewe, nyanyuka ni kuneglo. We, hebu tulia, tulia kwanza. Kwani vipi nyie washikaji? Nyie si familia nyie? Eh? Nyie si kundi moja mnajiita sijui wenyewe mnajiitaje vile?
Wakora.
Kwa nini sasa mnapigana? Mnapigana vipi washikaji wakati nyie kundi moja? Kwa nini hamna ushirikiano? Shida nini kwani? Au kwa sababu mshawalisha maubwabwa kule mmeshiba, mmevimbiwa, kwa hiyo saizi mnataka kutuhula chakula tumboni eh? Mnataka kupunguza uzito wa chakula eh? Buda, huyu baba anataka kuniletea moshi, mimi nitamenya. Juu mimi sipendangi ufala. Yaani kwanza shida iko wapi? Mimi nataka nijue hapo, tuanzie hapo. Shida iko wapi? Kwa nini mnagombana?
Yaani iko hivi mjomba Kitundu, master wetu. Kwanza asante sana kwa ubwabwa ule uliotupa. Ule ubwabwa tumekula sisi tumevimbilwa, umeona. Tukaja vuu hapa kwenye hii selo, tukachungulia humu ndani tukaona Shemtoi hayupo. Tukasema ngoja tupoe humu ndani. Umeona? Tumekaa hapa. Mimi nimekaa hapa hapa, huyu mshikaji kakaa kitandani pale. Mara naona mwenzangu kanyanyuka, anakuja anageuka hivi anangeuzia kishundu. Anajamba mbui. Nikasema mjomba, mbona unanijambia? Ushuzi wako unanuka, umevimbilwa. Hataki kusikia.
Sasa hicho tu wanangu, mambo ya ushuzi ndo anafanya mpigane kweli wanangu.
Tatizo sio mara moja sasa, hata ingekuwa wewe Kitundu usingevumilia. Jamaa akajamba mara ya kwanza mbui. Nikasema mshikaji, mbona unanijambia? Mimi nikahisi labda ni utani, umeona? Sikuchukulia serious kivile. Mara anageuka tena anajamba pui pui pui, tena anageuzia kishundu kwenye pua yangu na mdomo, umeona? Mimi nashindwa hadi nakosa pumzi mwanangu. Jamaa anajamba na ushuzi unanuka, mimi nisingevumilia. Ndo nikamsukuma nikamkanyaga akaanguka. Kuanguka ndo ngumi zikaanza hapo hapo. Ila huyu mshikaji ana mambo ya ovyo kinoma, yani usimuone hivi jamaa huyu.
Sasa na wewe jamaa yangu bure, ndio mambo gani hayo unamfanyia rafiki yako? Ulikuanga utani tu buda, jamaa kachukulianga serious.
Acha ujinga wewe, utani ndio unanimwagia mashuzi mimi mabomu hadi nakata pumzi.
Na pale ndo nilikuanga naanza buda, ingekuwa ni mbaya, ni ngori yenyewe. Nisikilizeni kwa makini nyie jamaa. Mnajua nyie ni kitu kimoja. Mnatakiwa kushirikiana na kushikamana na sio kulumbana. Malumbano yatafanya mtengane na muwe dhaifu. Na isitoshe, saizi gereza limekuwa ni gereza la Wanyang'indo kweli, ukatili kwenda mbele. Kama leo tumefanikiwa kula sufuria zima la ubwabwa, huenda kesho tusionje hata tonge, kwa sababu tumemkasirisha mfalme wa gereza Bwana Fuvu pamoja na yule ndugu yake Ngunga. Kesho watashikilia jiko, hatutaonja hata ukoko, hata harufu ya chakula hamtasikia kesho, kwa sababu hawatakubali mchukue chakula hali ya kuwa jana mmekula chakula chao. Kwa hiyo hiyo shiba ya leo, shiba ya leo hii msitumie vibaya kupigana hapa, mnapigana ovyo, mnajambiana tu ovyo ovyo. Hifadhini ushuzi wenu. Kama umeshikwa na nyinya, jitahidi, jikaze, usinywe angalau hata unye kesho, kwa sababu chakula kesho huenda msipate. Hebu kweni na akili wanangu. Shikamaneni washikaji, kweni pamoja. Waswahili wanasema hivi, kidole chawa hakivunji kimoja. Ndio hivyo kweli. Kidole chenye chawa hakivunjwi na kimoja. Chawa mwenye kidole anavunjwa na vidole vyenye chawa. Nyie mna chawa nini eh? Hamuogi. Hebu kweni makini basi. Nyie kuweni pamoja, shikamaneni. Acheni masuala ya ugomvi. Ugomvi ni ujinga. Na hebu kuweni na mentality moja kwamba kesho hamtakula chakula bila kutumia ubabe. Kesho ni ubabe kwenda mbele. Yaani kama huo sio mbabe, huonji hata tonge kesho.
Kwicho, hakikisha unamtoa nje huyo. Hahitajiki kabisa kuonekana hapa. Sasa mama yangu kipenzi daktari, ungekwenda nyumbani ukapumzike, eh? Usinitafutie majaribu mie kwa sababu unanipa mtihani mie. Ondoka tu kiurahisi, nenda. Mie wala sipendi kutumia nguvu nyingi. Kwicho, wewe Kwicho wewe, hebu acha kujilegeza na wewe. Huyo sio akubembeleza kabisa. Hahitajiki kabisa kubembelezwa huyo mchafu kuoga. Tumia nguvu zako zote. Shika bindo, atembelee vidole, mtoe nje huyo.
Toka.
Kwicho, toa nje mtu huyo. Basi toka nawe. Mimi sitoki kwa sababu nina haki ya kuonana na ndugu yangu Sam.
Daktari basi toka, utanisababishia matatizo mwenzio.
Mimi sitoki.
Bwana toka.
Sitoki.
Daktari toka.
Sitoki.
Walahi toka.
Sitoki.
Bwawe toka.
Sitoki.
Bwa toka weye. Kwicho, Kwicho, unajua unalikosea sana jeshi la magereza eh? Unalikosea sana, nimekwambia huyo ni mhalifu. Hahitajiki kabisa kuonekana hapa gerezani. Mtoe kwa nguvu aondoke, sio akubembeleza huyo, mtoe kibabe. Kwicho, toa mhalifu huyo, tutagombana ujue na wewe. We askari, acha kufuata mkumbo wa huyu bibi mjinga mjinga huyu, atakupoteza kwa sababu utakuwa unavunja sheria. Sheria pale nje zinaonyesha kwamba leo naruhusiwa kumuona ndugu yangu aliyeko humu ndani. Sasa kwa nini mnanikataza? Na anayekataza ni huyu bibi mjinga huyu. Eh? Kama Sam mwenyewe atakataa mimi nimuone, sawa, nitaondoka. Lakini kama Sam hajasema mimi niondoke hapa, ni hamwezi kunitoa kwa sababu naruhusiwa kuingia kumuona Sam.
Kwa sura gani? Atoke.
Naomba nionane na Sam, sitoki hapa mimi. Safi Kwicho.
Mama, wewe unanipiga.
Hayo ndo maamuzi mazuri ya kamanda. Sio kamanda unakaa hapo mtu anakutemea mate, anaongea hadi anatoa mate, wewe unamwangalia tu usoni.
Unanipiga mimi wewe. Nasema toka.
Chakaza mtu aondoke hapa.
Na mwisho.
Chap chap. Ehe, vipi baby, kikao cha matajiri kimeendaje?
Kikao kimekwenda vizuri kabisa na of course nimekutana na matajiri mbalimbali kutoka nchi ya Kenya na mwingine katoka Kongo na nimedhalilika pia kidogo kwa sababu watu walikuwa wanataja fedha simple kabisa, mtu unakuta anasema milioni 1. Sasa mimi nikajua milioni 1 hizi za kila siku ninazokupa wewe unacheza vikoba, kumbe milioni 1 za kwao bwana ni milioni 20. Na mwingine akasema dola 10,000, nikajua labda Msimbazi mwekundu. Kumbe ni milioni 26. Wana fedha bwana, wale wamejipanga. Kwa hiyo nadhani mashindano yatakuwa mazuri sana, na nataka tuwale hizo pesa za Kikenya, tule pesa za dola, tuwapune kabisa waondoke kwao na ushuzi tupu.
Mimi sichoki kukuombea mpenzi wangu, na huko kwenye mashindano hakikisha unaenda kuchagua upande wa mtu ambaye unaona kabisa huyu ni mkongotaji, anapiga vibaya mno, ili muda wote unavyoweka pesa zako uwe unakula, usiwekee mabwabwa, maana mle gerezani sio kila mtu anajua kupigana. Lazima kutakuwemo na wale nguri makatili wa gereza, hasa hasa huyo ambaye wanamuita Fuvu. Yule alikuwa anasema siku ile, sijui kuna mtu anaitwa Fuvu, nilikuwa nasikia hapa askari yule anasema Fuvu huyo ni hatari, ndo mnyangi ndo wa gereza, yule ambaye alipewa kazi ya kumpiga Sam lungu la kichwa na akafanikisha. Yule yule ndo akumwekea mafedha mengi, hata bilioni 1 mwekee tu.
Uzuri wake nimeongea na Guram kikao cha faragha hicho wawili private, akanipa kodi na orodha ya vijana ambao ni wakongotaji, yani wanapiga vibaya mno. Mmoja wapo ni huyo Fuvu, anajiita Fuvu huyo, ndo mnyangi, ndo the king of the prison. Huyo bwana mimi nitaenda kuweka kibunda kweli, yani ikifika mechi yake naweka hela kweli, siogopi, na kwangua zote benki naweka. Halafu pia kanipa orodha ya mabwabwa, yani vijana ambao ni takataka tu, muda wote wanapigwa. Kuna mwingine kamtaja sijui anaitwa Shemtoi. Shemtoi huyo sio wa kuwekea pesa kabisa, ni takataka.
Swadakta baby, sasa twende basi ukale, nimekuandalia chakula ule, halafu kisha ule tena, sawa baba?
Umesikia Ngunga? Leo hakuna kucheka na Mukuda, sawa ndugu yangu eh? Si umeona adhabu ya kushinda na njaa ilivyokuwa kali? Jana wametushindisha na njaa, tumelala na njaa. Leo tuhakikishe humu ndani haingii mtu. Chakula kilichopo humu ndani ni chetu sisi wawili. Hakuna hata mtu anayeruhusiwa kuingia humu ndani. Sasa mtu ajinasibu kuingia humu ndani ili akione cha mwana. Sawa, lakini mkuu, kwa hali hii inayoendelea hapo nje watavunja mlango hawa. Wanavunja mlango hawa. Acha wavunje, Ngunga, acha wavunje. Mimi nasema hivi, acha wavunje mlango. Atakayejinasibu kuingia humu ndani tutamkanyaga, halafu tutamia. Yaani ataiona ya mwana. We acha wavunje tu. Alafu kwanza usiwe na wasiwasi mjomba. Pakua chakula, kula chakula. Sawa mjomba? Sawa mkuu. Kavunja. Kashavunja mlango, kaingia ndani.
Nani kaingia?
Yule yule
Alontia kipigo cha mbwa kula mayai.
Yupi Kitundu?
Kitundu Black America ndevu mbili. Ngunga.
Halo.
Aitika kiwanaume, ushaanza kunikela. Ngunga.
Yere.
Sasa leo ndio siku ya kusafisha yale makosa uliyofanya siku ile, sawa?
Sawa.
Yaani leo ndio siku ya kuonyesha kwamba you are very strong.
Mani.
Nenda kankanyagie mtu.